Bwana, tunafahamu sote kwamba moja kati ya biashara ngumu sana kuzizuia duniani ni pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Moja kati ya watu nguli sana katika biashara hiyo duniani, huwezi kuacha kumtaja Pablo Escobar. Bwana, sasa kuna kisa chake cha kustaajabisha kidogo nimependa nishare na wewe hapa leo. Ilikuwa ni mwaka 1988. Pablo Escobar alikuwa anamsaka mtu mmoja anaitwa Gianni Russo ambaye huyu alimuua kijakazi wake wa genge lake la uhalifu, lakini Pablo alipogundua kwamba kumbe muuaji huyu bwana Russo ndiyo Russo mwenyewe ambaye huyu alicheza katika filamu ya The Godfather, akamsamehe kwa sababu tu bwana Pablo alikuwa ni shabiki mkubwa kwelikweli wa filamu hiyo. Sasa nakujuza hii kwa urefu zaidi kwamba mwaka huu 1988 mafia mmoja katika kundi hatari la Medellin Cartel la Colombia, kundi la uuzwaji na usambazwaji wa dawa za kulevya linalomilikiwa na Pablo Escobar, alikuwa akimnyanyasa kweli mwanamke katika mtaa mmoja wa klabu moja ya usiku huko Las Vegas, Marekani, ambapo klabu hiyo inamilikiwa na mwigizaji nguli wa filamu nchini humo Marekani anaitwa Gianni Russo. Mwana bwana, katika filamu ya The Godfather iliyotoka mwaka 1972 bwana Gianni Russo aliigiza kama Carlo Rizzi. Sasa wakati Russo anaingilia katika ugomvi huo uliokuwa unaendelea katika klabu yake hiyo ya usiku, Mkolombia huyo mkorofi akampiga na chupa usoni, hali iliyosababisha sasa Russo aanze kuvujwa na damu nyingi katika eneo ambalo alikuwa ameumia usoni. Pale pale bwana Russo akatoa bunduki yake na kisha kufyatua risasi mbili kichwani mwa mfanyakazi huyo wa Escobar na kusababisha aingie katika kitabu hatari cha Escobar chenye orodha ya majina yanayotakiwa kuuawa haraka, kisa alikuwa amemuulia kijakazi wake. Lakini sasa mfanyabiashara huyo hatari wa dawa za kulevya duniani mara tu alipogundua kwamba kumbe Russo aliyekuwa na msaka ndiye aliyeigiza kwenye filamu yake kipenzi ya The Godfather, akaamua kuachana naye, akaachana kabisa na mpango wake wa kumaliza, kwa sababu hata yeye alikuwa ni shabiki mkubwa kwelikweli wa filamu hiyo, hasa uhusika wake aliocheza Russo. Mwana bwana, kwa hivyo kumbe ugomvi katika klabu hiyo ya usiku ulimhusisha mwanamke mmoja pamoja na mfanyakazi wa bwana Pablo Escobar. Huyu Russo yeye aliingilia tu ugomvi na kisha kumuua huyu kijakazi wa Escobar. Ndipo sasa bwana Escobar alipokuwa anahitaji kummaliza kabisa bwana Russo kisa tu amemuulia mfanyakazi wake, lakini mara baada ya kujua kwamba kumbe Russo aliyekuwa anataka kumuua ndiyo huyu huyu ambaye amecheza kwenye filamu ya The Godfather, akaamua kumsamehe kwa sababu yeye alikuwa ni mpenzi na shabiki nambari uno kabisa wa filamu hiyo. Karibu sana tuweze kujuzana mengine mengi tu ambayo yanaendelea kutokea.